Habari, kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, ni mtafiti na mtabibu wa tiba asili. Tunaendelea kujifunza madarasa mbalimbali na kukaribisha sana sana popote ulipo. Habari za muda huu, na tumaini yangu kabisa hujambo na mimi si jambo. Tunaona tena katika darasa hili pendwa la Dr. Merry. Mpendwa mtazamaji, naenda kufundisha njia nzuri, njia ambayo utaifurahia na utaifanya kwa wepesi kabisa bila kuumiza kichwa. Njia ambayo naenda kufundisha sasa hivi, namna ya kumrudisha mpenzi, namna ya kumrudisha mwenza. Popote ulipo, karibu sana utazame video hii mpaka mwisho ili ujue hatua gani naenda kufundisha kumrudisha mwenza wako ili muendelee kujenga maisha, kujenga mahusiano na kujenga taifa. Taifa bila ndoa imara linakuwa sio taifa zuri, litaingiliwa na maadui. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, na kuomba usubscribe, share video hii na wengine waweze kujifunza namna ya kumrudisha mpenzi. Unatumiaje na unafanya nini? Sikiliza mpaka mwisho. Na kufundisha namna ya kutumia karatasi. Karatasi yenyewe kama hii hapa, unaiona hii karatasi. Karatasi hii unachotakiwa uwe na maka peni na karatasi nyeupe. Hii tayari nimeshaichora, lakini unatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii. Unachotakiwa kujua ni majina yake. Jua majina yake, majina yake mawili na jina hasa hasa la baba. Kama hamna la baba, basi jua jina la mama. Unachotakiwa kufanya ni kuchana karatasi nusu ya karatasi kama hiki kipande hiki. Kwa hivyo ukishapata vitu hivi viwili, utachora maduara haya, maduara matatu kama unavyoyaona. Ehe. Ukishachora maduara yako matatu, katikati hapo utaandika jina lake, ambapo nimekuelekeza andika jina lake. Utaandika jina lake. Ukishamaliza kuandika jina lake, utakunja hili karatasi namna hii, utalikunja namna hii. Ukishamaliza kulikunja namna hii, utalikunja tena mara ya pili namna hii. Ukishamaliza kukunja karatasi lako namna hii, unachotakiwa kufanya ni kwenda kuweka kwenye mto unaolalia wewe. Wewe ambaye unahitaji ule mpenzi wako arudi, utaweka kwenye huo mto. Ukishaweka kwenye huo mto, utanuia vizuri kabisa. Lakini kingine tena ambacho nimekinanili, unatakiwa kwanza upulizie perfume kama hii. Nisahau kidogo. Unatakiwa kupulizia perfume kama hii, unaipulizia hapa hivi. Ukishapulizia hivi ndo unaikunja sasa karatasi yako. Utaikunja karatasi yako kama nilivyokuelekeza mwanzo. Utaikunja, utaikunja tena mara mbili tu. Ukishamaliza kukunja hivi, utaweka kwenye mto ambao unalalia wewe kwa muda wa siku 7. Anza kuweka siku ya Jumanne. Weka Jumanne, hesabu siku zako 7 na utaitoa hiyo karatasi, utaenda kuichoma na moto. Wakati unaichoma hiyo karatasi, hakikisha unanuia, nachoma hii karatasi kulipua moyo wako huko ulipo, wewe fulani bini fulani, ninaenda kukulipua moyo, urudi haraka sana, unikimbilie haraka sana. Matokeo unaweza ukayaona kabla pale ambapo nalalia hili karatasi kabla siku 7, lakini matokeo unaweza ukayaona baada ya siku 7 kutokana na mwili wako. Kama wewe hauna mikosi sana, haujafungwa sana, ni rahisi kuona matokeo. Lakini kama wewe labda umefungwa sana, vifungo vimekuwa vingi, basi utachukua muda kidogo kuona matokeo. Lakini usikate tamaa, endelea kufanya hivi. Unaweza ukarudia tena mara ya pili na mara ya tatu kufanya hili zoezi. Unakuwa unafanya kama nilivyokuelekeza. Basi huyo mpenzi wako huko alipo, basi moyo wake utakuwa kwako, atakuwa anakuwaza kila muda, atakufikiria kila muda, na hatimaye atarudi kwako mara moja.
Kwa hivyo njia ya kumrudisha mpenzi ni kufanya malimbwata kila siku. Ehe. Unafanya malimbwata yako kila siku unanuia, unafanya ibada zako kila siku unanuia, unafanya kila kitu unachokiweza katika hii asili. Unafanya kujitakasa, unajitakasa, chochote unachoweza kukifanya fanya ili mtu wako arudi. Kama unamfanyia tambiko, mtambikie arudi, omba mizimu arudi. Kama unafunga siku 40, funga. Unafunga siku 7, funga, omba. Kuna wale wanafunga wanaomba dua, na kuna wengine Wakristo pia anafunga anaomba siku 40. Kwa hivyo vyovyote unavyoweza fanya, lakini njia ambayo nimekuelekeza hii hapa ni rahisi zaidi na ni nyepesi zaidi, na hakuna mtu ambaye atakuona wewe unafanya nini nyumbani kwako. Fanya siri yako, fanya ukiwa unaweka moyoni mwako. Hakuna mtu ambaye hataki kuona hii kitu ambacho nakufundisha hapa. Naitwa Dr. Merry, tunaona katika video nyingine. Kama una changamoto yoyote, basi nitakuwekea mawasiliano hapo, utaweza kunitafuta kwa muda ambao unahitaji kwa ajili ya kufanya tiba mbalimbali, tiba za kiroho, za kimwili na kadhalika. Karibu sana, tutaonana katika video nyingine. Asante.